Yesu, asante kwa kazi yako. Yesu, asante kwa wokovu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neema yako juu yetu. Asante kwa mazuri yote ambayo umeifanya juu yetu. Asante kwa rehema yako. Uturehemu makosa na dhambi zetu. Utujalie neema Baba. Utuvike sura mpya na utupatie nguvu tofauti za kushika msalaba na kukufuata. Wakati dunia inatubulula huku na kule, Yesu usituache. Yesu usituache, tusije tukaangamia. Neema yako Mungu tushike. Dunia hii imejaa giza, lakini utushike mkono. Dunia imejaa utelezi, lakini utushike mkono. Dunia ina yumba yumba, lakini utushike mkono, tusije tukapotea. Yesu, tunakuhitaji. Uonekane kwetu kama msaada wa kweli na nguvu zetu wakati wa shida. Usituache wakati mioyo yetu inazimia. Ututie nguvu mwamba wetu na wokovu yetu. Ututie nguvu Baba yetu wa milele, msaada wa kweli. Wewe uliye hapa huwezi kutuacha wala kututupa. Uko pamoja nasi hadi mwisho wa dahari, hautatuacha. Asante Yesu, asante mfalme wetu, asante kwa wokovu wako, asante kwa uzima tunayo, asante kwa neema yako. Uishi milele mfalme, uinuliwe milele Mungu wetu, tegemeo walio wako.
Yes.
Mioyo yetu inakuabudu, macho yetu inakuinukia, na mikono yetu inakushangilia kwa makofi na vigelegele. Uinuliwe Jehova Jireh, uinuliwe Adonai, uinuliwe Mungu wetu, uinuliwe Jehova Jireh, uinuliwe Adonai.
Amen. Hallelujah. Amen.
Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
Amen.
Oh Yesu, asante. Hallelujah. Tunabariki Mungu hii jioni
We thank the Lord for this evening
kwa ajili ya neema yake katika maisha yetu.
because of His grace in our lives.
Jioni hii
This evening
ni jioni ya baraka
is a blessed evening
ambayo Mungu tena anatupatia.
that the Lord has given to us again.
Leo tarehe 19
Today is the 19th
ya mwezi wa pili,
of February.
Mungu amefanya tena kitu kipya katika maisha yetu.
God have done something new in our lives again.
Mimi na wewe tuko wazima,
Me and you, we are alive,
hapana kwa nguvu zetu,
not by our own strength,
lakini kwa ajili ya Mungu wetu.
but by the grace of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Na ninakukaribisha tena katika nyumba ya Mungu.
I welcome you in the house of our Lord Jesus.
Ujisikie kuwa huru kukuwa hapa,
Feel to be free to be here
kwa sababu Mungu alitaka sisi tukue hapa leo.
because God wanted us to be here.
Hallelujah. Na jioni hii
This evening,
tutazungumzia kuhusu mtoto.
we will speak concerning a child.
Hallelujah.
Amen.
Tutazungumzia kuhusu mtoto
We'll speak about a child
na vita vya watoto.
and the world, the battles of children.
Hallelujah.
Amen.
Mtoto ni moja ya kitu cha thamani katika maisha.
A child is one of the important things in life.
Hallelujah.
Amen.
Na ninataka unipatie hapa.
I want you to give me your ears here.
Shetani huwa na target familia
The devil always targeting families
kwa sababu anajua
because he knows
ya kwamba familia ambazo ziko successful
that families that are successful,
pia watoto watakuwa successful.
the children will also be successful.
Na tukiona familia
And if we see a family,
huwa tunaona mama,
we see mother, father, and the children.
baba na watoto. Hallelujah.
Amen.
Ninataka uelewe vizuri
I want you to understand clearly
ya kwamba watoto wako na value kubwa sana
that children have a big value
zaidi ya baba na mama.
more than father and mother.
Haleluya.
Amen.
Tena watoto
And children,
wanao nyota zao wanazaliwa nazo.
they have the stars they are born with.
Haleluya.
Amen.
Hao ndio watoto.
Those are the children.
Na ninataka uelewe,
And I want you to understand,
hakuna kitu cha bei kali
there is nothing so expensive
na kitu cha thamani katika familia
and an important thing in a family like a child.
kama vile mtoto. Hakuna kitu kinapatikana kwa bei kali
There's nothing that you can find on high price or expensive in a family like a child.
katika familia kama vile mtoto. Na Mungu kukupatia mtoto
And God to give you a child,
inamaanisha Mungu ametuthamini.
it means God have trusted you.
Na Mungu amejua unazo nguvu
And God knows that you have the strength to raise the child.
ya kumkomalisha mtoto. Sio kumkomalisha tu, na kumueducate.
Not only to raise, but also to educate. Kumfundisha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Hao ndio watoto.
Those are the children.
Watoto wanazo vita zao
Children, they have their own battles
ambazo ni vita za kiroho.
that are spiritual battles.
Inatakiwa wewe mama na wewe baba mzijue
It's required for you, father and mother, to know them.
vita za watoto
The battles for children
ambazo ni za kiroho.
that are spiritual.
Watoto wote wanapokuwa ndani ya tumbo,
All children, when they're into the womb of the parent, the mom,
hapo vita huwa inaanza.
the battle starts.
Kuna wakati nyingi mama huteseka sana.
There's a lot of time that mother goes into tough time or to painful.
Hapana kwa sababu mama alifanya kosa,
Not because she did something wrong,
lakini kwa sababu anachukua kitu cha thamani sana.
but because she's carrying something valuable.
Haleluya.
Amen.
Na vita ya kitu cha thamani huwa inakuwa kubwa.
And the battle of something valuable is always high, a big battle.
Haleluya. Kumbuka wewe uko mulango ya generation na generation na generation.
Remember, you are a door of the generation and generation and generation.
Mimi na wewe tuko na responsibility
Me and you, we have responsibility
ya kuplay hapa kwa hii dunia.
to play here on the earth.
Haleluya.
Praise God.
Government zote za dunia
All the government in the world,
zinatumika sana
they work really hard to support families
zisapoti familia kwamba ziweze kuwachukua watoto
so that they can take the children and to raise the children.
na kuwakomalisha. Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa hapa Marekani,
As we are here in America,
ninataka uelewe kitu kimoja.
I want you to understand one thing.
Kama hujazaa mtoto,
If you don't have a child yet,
kabla uzae mtoto,
before you give birth to a child,
ikala kwanza ufikirie.
sit down and think.
Usilete michezo katika hii biashara.
Don't bring jokes in this business.
Haleluya.
Amen.
Kama hujakuwa tayari, unaweza kungojea.
If you're not ready, you can wait.
Hakutakuwa polisi anakufuata.
There is no police that is going to come after you.
Haleluya.
Amen.
Ukiingia ndani ya biashara,
If you enter in that business, you must continue.
lazima utaendelea. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wanakuangalia
Because the people who are watching
na wanakungojea.
and they are waiting.
Kumbuka kitu kimoja.
Remember one thing.
Mungu iko very smart.
God is really smart.
Anatupatiaka watoto once maisha yote.
God gives us children once in entire life.
Haleluya.
Amen.
Unaweza poteza pesa,
You can lose money,
lakini miaka 2, 3, 4, 5 unapata pesa zingine.
another 2 years, 3 years, and earn another money.
Ukipoteza education ya watoto wako,
If you lose education for your children,
hauwezi sema acha wale wameharibika ni watupe nitazaa wengine.
you can never say that this one is destroyed, let me throw them away, I'll give back to another one.
Haitawezekana tena.
Not possible.
Muda itakuwa imepita.
The time is gone.
Wale ambao Mungu amekupa,
The children that God has given you,
ninataka uelewe kwamba katikati yao
I want you to understand that in the midst of them, they are kings
muko wafalme na muko malkia, queens.
and they are queens.
Hallelujah. Mungu amekufanya kuwa mlango
God has made you a door
ya kuwaleta wafalme
to bring kings on this earth
kwa dunia hii na malkia kwa dunia hii.
and queens on this earth.
Hallelujah.
Amen.
Ninataka uelewe hiyo kitu.
I want you to understand that.
Kama usimame vizuri,
If you don't have stamina standing up,
utakuwa shimo
you will be a hole
ya kuua generation na generation.
to kill generation and generation.
Hallelujah.
Amen.
Na ukisimama vizuri,
And if you stand good,
utakuwa mlango ya kuvusha generation na generation na generation.
you will be a door to cross the generation and generation and generation.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Praise God.
Fungua Biblia zetu.
Let's open our Bibles.
Tufungue Biblia katika kitabu hiki cha Psalm wala Zaburi
We're going to go into the book of Psalms
127 mstari wa 3.
117 verse 3.
127.
127 verse 3.
Yes.
127 verse 3. Amen.
Yes.
Yeah, Psalms 127 verse 3.
I read verse 3 in the name of Jesus. Psalms 127 verse 3 says, Sons are a heritage from the Lord, children a reward from him. Amen.
Amen. Sijui kama kuna Kiswahili. Kuna mtu ana Kiswahili atusomee hapo kwa Kiswahili.
Anybody with Swahili, please read.
Nitasoma Zaburi 127 ule mstari wa 3.
Yes.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Hallelujah. Hallelujah. Andiko hili
This scripture here,
linaonyesha kwamba watoto
it shows that children
ni urithi.
are in heritage.
Na kumbuka urithi,
And remember, an heritage,
kitu chote ambacho mtu anakirithi
anything that a person inherited is something valuable.
ni kitu cha thamani. Hapana urithi kutoka kwa binadamu,
Not an heritage from human being.
lakini ni urithi kutoka kwa Bwana.
It's an heritage from the Lord.
Ni urithi kutoka kwa Mungu.
It's an heritage from God.
Kitu kizuri ambacho Mungu aliona anaweza kukupatia cha kufurahisha moyo wako.
The valuable thing that God saw that can give to you that will make you happy,
Urithi ambayo Mungu anaweza kukupatia
and heritage that God can give to you is children.
ni kupatia watoto. Hallelujah.
Amen.
Na kumbuka jinsi Mungu macho yake inavyoona watoto wale,
And remember, as God's eyes look on the children,
haiko ndio jinsi macho yako inavyowaona.
it's not the way the eyes of men can look on the children.
Hallelujah.
Praise God.
Urithi, watoto ni urithi.
Children are an heritage.
Baba yako wala mama yako akikupatia urithi kama kalamu hii,
Your father or your mother, if she gives you an heritage like a pen,
ninakuambia utaichunga vizuri sana
I tell you, you will really keep it safely.
na hautakubali mtu aiguse, kwa sababu utakuwa sema hii ni urithi kutoka kwa baba yangu.
And you will not allow anyone to touch it. Because you will say, this is an inheritance from my father.
Na Biblia inasema watoto ni urithi kutoka kwa baba.
And the Bible says, children, they are an heritage from the Lord.
Hallelujah. Hiyo ni kitu cha kwanza.
That's the first thing.
Kitu cha pili
The second thing,
ni Mezali 22.
Proverb 22 verse 6.
Yes.
Proverb 22 verse 6 says this way. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Amen.
Yeah. Inasema hivi. Mle Zaburi 22 mstari wa 6.
Zaburi 22 ule mstari wa 6 nitasoma. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Amen. Hallelujah. Biblia pale inasema
The Bible speaks there,
mtoto ambaye ni urithi,
a child that is an heritage,
kazi yetu sio kumpatia tu maziwa,
Our job is not only to give them milk
na kumupeleka sijue nafasi za kuchezea,
and to take them to playgrounds.
lakini Biblia inasema mfundishe mtoto njia ambayo inayofaa
But the Bible tells us, teach a child the way he should go when he's still young.
bado kama angali mdogo, na hata atakapokomaa hataacha njia hiyo.
And when he's old, he will not depart from the way.
Iko kazi yako wewe na mimi
It is your responsibility, you and I,
kuweza kunyorosha njia ambayo watoto wetu wataipitia.
to train the way that our children should go.
Kila mtu hapa kudunia
Every single person here on the earth,
anataka amfunze mtoto wako.
they want to teach your children.
Kila TV inataka imfunze mtoto wako.
Every television, they want to teach your children.
Kila mtu kwenye internet
Every human being on the internet, they want to teach your children.
anataka amfunze mtoto wako. Wewe uko unafanya nini?
What are you doing?
Haleluya!
Praise God.
Kila mtu anajifanya mwalimu mzuri sana
Every single person, they make themselves a good teacher to teach your children
wa kufundisha mtoto ambayo njia atakayoifuata, lakini hiyo ni sio kazi yao.
the way they should go. But that's not their job.
Hii ni kazi yako wewe mama na baba,
That's the job of the father and mother that the Lord has given to you,
ambayo Mungu amekupatia, ya kwamba muoneshe mtoto njia inayofaa,
for you to show a child the way they should go.
na hata kama atakapokomaa huyo mtoto hataacha hiyo njia.
And when they grow old, they will never depart from the way.
Unajua, leo tunamtafuta Mungu
Today we seek the Lord, and we already started getting old.
na tumeanza kuzeeka kwa sababu kuna mtu ambaye alituonesha njia kanisani,
Because there was someone who showed us the way in a church.
lakini wale ambao tulikomana na wao,
But the ones that we grew together with,
kuna wale ambao waliwaonesha njia ya kwenda kwenye pombe.
they are some that were shown a way to go to alcohol.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu mtoto yeyote usipomuonesha njia, kuko mwingine iko pale nje iko na mngoya,
Because any child, if you don't show them the way, there is another person waiting aside.
atamuonesha yake njia.
He will show them another way.
Haleluya!
Praise God.
Biblia inasema mfundishe mtoto njia inayofaa.
The Bible says, teach a child the way they should go.
Tunatafuta pesa sana,
We seek money too much.
hatulale ndani ya nyumba,
We don't sleep in our houses.
hatushinde nyumbani.
We don't spend the day at our house.
Batoto biko smart, banajua saga ni unakuyaka, banajua hautalala hapa leo.
The kids are smart. They know what time you come in, and they know when you're not going to sleep there.
Haleluya!
Amen.
Aba batoto ukiwapoteza
These children, if you lose them,
itakuwa hasira sana,
it will be,
kwa sababu saa hii bangali banakuhitaji,
right now they still need you.
lakini wewe uko absent.
But you're absent, you're busy.
Kuna wakati yenyewe utakuwa present,
There's a time that you'll be present,
lakini hawakuhitaji tena.
but they don't need you anymore.
Haleluya!
Amen.
Biblia yangu inasema ubaoneshe njia leo,
My Bible says, show them the way now.
usibaache dunia bafundishe,
Don't let the world to teach them.
kwa sababu kuna wakati utataka bafundisha tena, asema no, tushamaliza.
Because the time will come where you can't teach them anymore. They will say, we already graduated.
Haleluya!
Amen.
Lakini ukiangalia wamegraduate katika nini,
But if you check what have they graduated in, you will continue crying.
utabakia uko nalia, lakini hauwezi kufanya kitu tena.
And you can't do anything.
Ndani ya mji ambao tuko ndani
In a country that we are in, there is a lot of teachers.
kuna walimu wengi sana, na kuna wale ambao wanafundisha njia za muovu,
And there are those who are teaching the ways of the enemy, the ways of the devil.
wako wengi sana.
There are a lot of them.
Kama unafikiri watoto wako wangali wadogo,
If you think your kids are still little,
wachukue uende kucheza na wao, ushinde nao mchana mwa mchana mbili,
take them and go play with them. And spend 1 day, 2 days with them.
utajua kwamba wameshakomaa.
You will find out they're already grown.
Haleluya!
Amen.
Wafundishe watoto njia watakaoifuata kama wangali wadogo, na hata watakapokomaa hawataacha hiyo njia.
Teach the children the way they should go as they're still young. And when they grow, they will not depart from it.
Haleluya!
Praise God.
Hiyo ni kazi yako na kazi yangu.
That's your responsibility. Me and you.
Tunaweza kupata vitu vyote,
We can get everything.
lakini watoto wakiwa wameharibika,
But children, if they are destroyed, We shall cry.
Tutalia sana. Ninajua baba mmoja ambaye aliuzisha mali yake
I know one father who sold all his wealth,
na usomesha mtoto wake hapa Marekani,
and he makes his children to go to school here in America.
na mtoto wake alimaliza shule hapa,
And when the child graduated here in school here in America,
lakini aliporudi Afrika
when the child went back to Africa,
akasema anataka aoe,
and the son decided to marry,
na ni kweli alioa.
and truly he got married.
Na aliporudia akarudia na mke wake.
And when he came back, he came back with the wife.
Baba aliandaa watu wa kwenda kumchunga kwa airport,
The father prepared people to come and welcome at the airport.
lakini walipofika kwa airport
And when they arrived at the airport,
walikutana huyo kijana ameoa kijana mwingine,
they found the young man have married another young man.
na iko happy, iko happy na anacheka.
And the child is happy and laughing.
Baba alienda ndani ya hospital
And the father ended up in the hospital
kwa sababu hakukuwa surprise nyingine kubwa kama hiyo,
because there was not any other surprise more than that one.
na alielewa kwamba kuwazaa watoto ambao nisiowalea kwa dunia hii
And he understand giving birth to children that I'm not raising up in this world, it's like to wasting time and wasting moments.
ni kama kupoteza muda na kupoteza wakati. Haleluya.
Amen.
Watu wako pale nje
The people are outside
ambao wanao njia zao za kufundisha.
that have their ways of teaching.
Haleluya.
Amen.
Kuwa macho mzazi,
Open your eyes, parents.
jua nini ambayo inayofanyika ndani ya nyumba yako.
Know what is happening in your household.
Jua nani ndio rafiki wa mtoto wako.
Know who are the friends of your children.
Jua watoto wako wanashinda wapi.
Know where the children spend time.
Jua uko na uwezo na uhaki.
You have authority and the power.
Hiyo hapana dunia inakupa, ni Mungu mwenyewe anakupa,
It's not the world that gives you the power. It is God who gives and tells you you are the one to teach them, to train them the way they should go.
ya kwamba ni wewe ndio utawafundisha njia ambao watakaoifuata. Haleluya.
Praise God.
Zaidi sana wamama, wamama
Mostly mothers. Mothers,
mtusamee, muda yenyu ya mingi
forgive us. Most of your time,
muiweke kwa watoto.
spend it with children.
Haleluya.
Amen.
Au watoto wako katika vita kubwa sana,
The children are in a big battle.
nafasi ambapo wanaenda shinda,
And the place they go to spend their day, a lot of things are happening there that you and I, we are not aware of.
vitu mingi sana vinafanyika huko ambao wewe na mimi hatujui, lakini wakifika nyumbani, oh my God, mama iko kwa WhatsApp, baba iko kwa Messenger.
But when they are at home, mom is on WhatsApp and father is on Messenger.
Hakuna wakati
There is no time for the children.
kuwa na muda na watoto.
Have time with children.
Batu biko pale nje banajipanga, biko banangoya,
There's people outside waiting for them, waiting to teach them their other way.
banabangoya babafundishe nje yabo. Haleluya.
Amen.
Biblia inaendelea kutuambia
The Bible continues to tell us
katika kitabu cha Isaya
in the book of Isaiah
kwamba wakati Mungu alitaka kuokoa dunia
that when God wanted to save the world,
hakutumia mtu mzima kama mimi
he did not use an elder person like you and I
mwenye iko na mandevu, iko na lupara kama yangu,
that have bald head and beard,
juu watu waseme iko na hekima.
so that people can say, oh, he's wise.
Hapana, alitumia mtoto.
He used a child.
Mungu kuokoa dunia alitumia mtoto.
God, to save the world, he used the child.
Haujue value ya vitu kwa mbali kwako.
You don't know the value of things you're keeping at home.
Haujue value ya vitu viko mikono yako.
You don't know the value of things that are in your hand.
Hao watoto unawaona wako wa burebure wanakimbia kimbia mkambi, unawaza ni watu wa burebure.
You see children running up and down and you see they're just for nothing.
Wale ni malikia na wafalme wanakaa ndani ya nyumba yako.
Those are kings and queens sitting in your household.
Haleluya.
Praise God.
Mungu alipotaka kuokoa dunia hii hakusema acha nikamate Daudi ambaye yuko na mandevu nyingi.
When God wanted to save the world, God didn't say, let me get David who have a lot of beard.
Fungua Biblia yako pale tusome.
Let's open our Bible.
Isaya sura 9 mstari wa 6.
The book of Isaiah chapter 9 verse 6.
Mungu alitumia mtoto kuokoa dunia.
9:6.
Yes.
Isaiah chapter 9 verse 6.
I read in the name of Jesus.
Amen.
For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tasoma Isaya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, Tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kwa ajili yetu
For unto us
mtoto amezaliwa.
a child is born.
Haleluya. Hiyo statement yenyewe inatosha.
Just that statement there is enough.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na huyo mtoto ni mwanaume.
For unto us a child is born. And that child is a son.
Juu ya mabega yake kuko ufalme.
And upon his shoulders, the government is upon him.
Haleluya. Haleluya.
Praise God.
Sijui mtoto anapozaliwa pale hii maternity ambayo inazalisha watoto hapa.
Deaconess.
Yes, deaconess.
When a child is born a deaconess,
Wale wanganga hawana macho ya kumuona.
the doctors, they don't have the eyes to see.
Hawana macho ya kuona ufalme kwenye mabega yake.
They don't have the eyes to see the kingdom upon the shoulder.
Sometimes mama hana uwezo wa kuona ufalme kwenye mabega yake.
And sometimes the mom also does not have the power, the ability to see the kingdom.
Mtoto anazaliwa wanaona ni mtoto sawa watoto wengine wote.
When a child is born, they just see a normal child.
Haiko mtoto sawa watoto wengine wote.
No, it's not a normal child.
Haleluya.
Praise God.
Ni mfalme ambaye anazaliwa.
This is a king that is being born.
Ni mtoto ambaye tumepewa.
This is a child that you have been given.
Juu yake kuko ufalme.
And upon his shoulder there's a king.
Haleluya.
Praise God.
Ndani ya nyumba yako kuna watu wanakaa kule ndani, tena wanatulia, wengine hawajua kuongea, lakini juu ya bega yao kuna ufalme ambao unakaa pale.
In your household, there are people that are sitting inside and they are really humble. And others are not even aware of speaking. But upon their shoulder, there is a kingdom sitting on their shoulder.
Haleluya.
Praise God.
Chukua nafasi, chukua muda, tumikisha muda Mungu amekupa.
Take a place, take a time, use the time that God has given you.
Kaa na huyu mfalme, ongea naye, tayarisha umalikia.
Sit with this young king and speak with him and sit with the queen.
Kule mbele kuna kazi ambayo inamngoya.
Prepare them for the work ahead of them.
Usiache mbwa mwitu ziko nje
Do not let the dogs outside to take them, to
zimumeze, zimuzimishe, zimukanyage kanyage na zimuzimishe.
step over him and to silence the light. Turn off the light.
Haleluya.
Amen.
Usiache.
Don't let that to happen.
Juu yetu mtoto amezaliwa
For unto us a child is born,
na uwezo uko kwenye bega lake.
and the power is upon his shoulder.
Vitu vya Mungu anafanyaka na watoto ni vya ajabu sana.
The things that God does with children are really unspeakable.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alinionyesha picha
Someone showed me a picture
ya president wa Rwanda
of the president of Rwanda
wakati alikuwa mu P3.
when he was in primary 3.
Hakuna mtu angeona kitu juu yake,
No one could see presidential upon the shoulder.
lakini kwenye bega yake kulikaa ufalme.
But upon the shoulders, there was kingdom.
Haleluya.
Amen.
Labda mama yake hakujua,
Maybe even the mother never knew.
baba yake hakujua.
The father never knew.
Haleluya.
Amen.
Watoto wana nyota za pekee
Children, they have special stars
ambazo zinaangaza kwenye maisha yao.
that shine in their lives.
Na hapa tukiangalia vizuri
And here, if we really read really good,
kwenye kitabu cha Mathayo sura 2 mstari wa 16,
in the book of Matthew chapter 2 verse 6,
utaona vita kubwa iliyoanziwa
you will see a big battle that starts there.
ambayo mfalme mzima
That a king started the war to fight with children, kids.
alianzisha vita kugombana na watoto. Tusome Mathayo sura 2 mstari wa 16.
Matthew chapter 2 verse 16. Yes.
Yes.
Read Matthew 2, verse 16.
Yes.
When Herod realized that he had been outwitted by the Magi, he was furious, and he gave orders to kill all the boys in Bethlehem and its vicinity who were 2 years old and under, in accordance with the time he had learned from the Magi. Amen.
Mathayo 2 ule mstari wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule uliohakikisha.
ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Herodi alikuwa mfalme.
Herod was a king.
Tena alikuwa mfalme mwenye nguvu sana.
And he was a king with a lot of power.
Lakini mfalme mzima alideclare war
But this king, he declared a war
kwa ajili ya watoto.
upon the children.
Hiyo ni vitu vya kushangaza sana.
That's really surprising.
Mfalme iko na majeshi.
The king have armies.
Na mfalme iko na taifa.
And the king have nation.
Na iko na uwezo yote ambayo inahitajika juu yake.
And he have the ability of everything that he wants.
Lakini mtoto mdogo alitetemekesha mfalme.
But a young child made the king to lose peace.
Aliogopa.
He made the king to be afraid.
Hallelujah.
Praise God.
Mtoto ambaye amezaliwa,
A child that was born,
lakini amezaliwa na habari ambazo ziko juu sana.
he have born with news that are really beyond and above.
Na Biblia yangu inasema
And the Bible says
ya kwamba majusi walisoma nyota ya mtoto huo.
that the Jews, they read the star of the child. The historian, the wise men.
Yes. Walisoma nyota ya huyo mtoto.
They read the star of the young man.
Na wakamwambia mfalme kwamba mfalme mwingine amezaliwa.
And they told the king that there's another king that have been born.
Na akasema, mmejua namna gani?
And they're like, how did you guys know?
Anasema ndio, tumesoma nyota ya huyo mfalme.
They said, we have read the star of that king.
Kumbuka watoto ambao nao.
Remember the children that you have.
Kuna wakati haujui kusoma nyota zao.
There is time that you and I, we don't know how to read the star.
Lakini hata hivyo ninakuhakikishia, hata watoto wakati unapowazaa
But I assure you, even the children, when you give birth to them,
kuna alama mbalimbali ambazo unaziona.
there are different signs that you see in their life.
Unaweza kuwa haujui kuzisoma lakini ziko pale.
Maybe you don't know how to read the sign.
Na hata wakati wanakomaa kuna maisha yao ambayo inaongea vitu vingi na alama nyingi juu yao.
And when they grow up, and their life speaks different things and a lot of different things.
Na ukiwa na nafasi ya kufikiria sana utaviona.
And if you really have time to sit down and meditate to check, you will see a lot of things.
Unajua Chance leo akikuwa minister,
If Chance today becomes a minister,
utasikia mama yake anaanza kusema, na huyu mtoto nilikuwa naona alama za hivi wakati angali mdogo,
you will see the mom saying, I saw this type of signs, but I never understood them.
lakini nilikuwa sielewi vizuri. Hallelujah.
Praise God.
Kwa sababu alama ziko ndani ya maisha yetu,
Because the signs are in our lives.
lakini wazazi wetu sometimes hawajui kuzisoma.
But our parents are not able to read the signs.
Kuna watu wako pale nje wanajua soma hizo nyota
There are people outside who are able to read the signs.
na wako tayari kucooperate na hao watoto,
And they are able to cooperate with the children.
na wako tayari kuwafundisha,
They are ready to teach the children.
na wako tayari kuwainitiate.
They are ready to initiate the children.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema majusi hao
The Bible says these wise men,
walikuja wakaona hizo nyota,
they came and saw the star.
na wakasema nyota hii iko tofauti na nyota zingine,
And they're like, this star is different from other stars.
lakini walikuwa na uwezo wa kusoma hiyo nyota,
But they had the ability to read the star.
na wakasema hii nyota ni nyota ya mfalme,
And they said, this star is a star of a king.
na lazima tuende tumuone mfalme.
And we must go and see the king.
Wakachunguza vitabu vilivyoandikwa
They checked the script, the word, the books that you are reading.
na wakaona ni kweli mfalme alipaswa azaliwe,
And they find out the king was supposed to be born.
na wakaona ni huyu mtoto.
And they're like, this is the one here.
Sijua mama yake alikuwa amejua ni mfalme,
I don't even think the mother knew that this was a king.
lakini mfalme ambaye ni Herodi
But the king called Herod.
alianza kuogopa sana, na akasema lazima huyo mtoto atakufa.
He started getting afraid. And he's like, this child must die.
Kwa ajili ya kutafuta mtoto mmoja tu,
Just because of searching for one person,
batoto yote walipozaliwa wenye wako na miaka 2 na chini ya miaka 2, kama tu ni mwanaume, majeshi walikuwa wanaoua.
all the sons that were born, that were 2 years old, even lower than 2, as long as you're a son, the army could kill every child that was a man.
Watoto wako na nguvu gani?
What's the strength that the children have?
Hii ni swali unapaswa kujiuliza.
This is a question that you must ask.
Watoto wako na nguvu gani
What is the strength that the children have?
mpaka mfalme aamue kufanya vita na wao?
Even a king would even choose to put their time there.
Vita za watoto ni kubwa na nyingi sana.
The battle of children is too much.
Biblia inasema kuhusu Sara,
The Bible speaks of a woman by the name of Sarah.
wakati alilia, alilia sana.
When she cried, she really cried.
Kitu alitaka tu Mungu ampatie mtoto.
All she wanted was a child.
Na alikuwa anamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitakutolea naye.
And she used to say, if you give me a child, I'll give To you.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Alilia sana na Mungu akamsikia.
Really, she really cried and God heard her.
Haleluya.
Amen.
Na
And
mtoto ambaye tunakomaa naye nyumbani,
a child that we grow together at home,
sometime hatumjui vizuri,
sometimes we don't know them.
lakini Mungu ameweka kitu ndani yao.
But God, He have put something in them.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo vita ziko leo,
And those walls are still there today.
unaweza kuziona na unaweza kuzielewa.
You can see them and you can even understand them.
Ni ya muhimu hata sana
It's really important
unaposomesha watoto wako shuleni.
when you take your children to school.
Haiko mubaya kujua mwalimu wa mtoto wako.
It's not a bad thing for you to know the teacher of your children.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri kumjua, kumsalimia, kumuona.
It's really important. It's really good for you to greet, for you to know the teacher of your children.
Haleluya.
Amen.
Nampenda pastor sana.
I love Pastor so much.
Kila asubuhi.
Every morning.
Zamani sana alikuwa ananishtua. Ananiambia, "Pastor, ngoja kidogo, nataka niombee watoto wanaenda shule."
Before he used to really surprise me, he would say, wait a little bit, I have to pray for the children. They are about to go to school.
Tuwaombee watoto wetu wanapoenda huku na kule.
Let us pray for our children when they go in different places.
Wanakutana na vitu vizito sana.
They find a lot of heavy things.
Unajua watoto wanasikia,
Children can listen,
lakini hawajakuwa na hizo nguvu za kufahamu.
but they don't have the power to understand
Yes, wala kuweza kuanalyze vitu.
or to analyze things.
Kuna huyo Emmanuel iko wapi?
Where is Emmanuel?
Kuna siku amekuja, kuna siku nimeenda kumchukua shule.
There's a day I went to pick up Emmanuel from school, and he came really quick to me.
Akakuya mbio mbio, akakuya kwangu. Akaniambia, asi dad, nikamwambia nini?
And he said, Dad,
Angalia, asi nataka nikuoneshe hii ring.
I want to show you a ring.
My friend amenipatia hii ring leo.
My friend have given me a ring today.
Nikasikia moyo wangu unafanya pu. Nikasema ni friend wako wa namna gani?
And I'm like, what type of a friend gave you a ring?
Ambia leta kwanza au nione.
And I'm like, let me see the ring.
Nikachukua ring nikaitia mikono.
And I took the ring in my hand.
Nikamwambia ni rafiki wako wa namna gani?
And I'm like, what type of a friend gave you a ring?
Oh, I said, no, ni rafiki yangu sana.
And I'm like,
Nikamwambia sasa unajua kama ni ya mzuri? Oh, ni ndio ni ya mzuri. Hii ni ya mzuri nishaijua.
this is a good ring, I know.
Hallelujah.
Amen.
Nikajiuliza why?
And I'm like, how?
Hallelujah.
Praise God.
Kuna vitu vidogo vidogo,
There's small, small things, small, small signs that you and I were supposed to know, that we're supposed to read, that we're supposed to understand.
alama zidogo zidogo ambazo wewe unatakiwa kuzijua, ambao wewe unatakiwa kuzisoma, ambao wewe unatakiwa kuzielewa, ni za muhimu sana.
They are really important.
Kama tunavyomaliza neno la Mungu, tutasoma verse yetu ya mwisho
As we finish the word of God, we'll read our last scripture.
ambayo iko mu Proverbs 13:22.
Back in the book of Proverbs,
13.
13:22.
Hallelujah.
Proverbs 13:22.
Yes.
Anybody there?
Yeah, umepata?
Yeah, man. Proverbs 13:22.
Proverbs 13:22 says, "A good man leaves an inheritance to his children's children, but the wealth of the sinner is stored up for the righteous."
Mm-hmm.
Yes.
That's all.
13:22. Okay, inasema hivi. Mtu mwema huachia wana wa wana urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama vile tulivyokuwa nasema,
As we are reading earlier,
kila mtu akiona watoto,
when everyone sees children,
akiona mtu anabeba mtoto kama watoto wadogo hivi,
if you see anyone carrying a little children, they're like, wow, this baby, and see this.
anasema, "Woo, woo, this baby is so cute. So I don't know hivi na hivi." Hallelujah. Hiyo sijui kama mnavisikiaga.
Do you guys hear those compliments?
Hamubisikiake?
You don't hear those compliments?
Mimi naenda kwa hospitali na mtoto. Nikifika pale, kila mtu anapita, oh baby iko wa mzuri. Oh baby iko wa mzuri. Mimi nasema merci. Thank you. Hallelujah.
I hear those. Oh, is it baby?
Mimi najua na nyinyi mnabisikiaka.
I know you too, you hear them.
Batoto bote bako vile.
All the kids are like that.
Sometime haujui ni juu ya nini.
Sometimes you don't even know why.
So, oh, kumbe mtoto ni wa mzuri. Kumbe mtoto ni wa mzuri.
This child, oh, this child is good, yeah?
Oh, okay. Unaendelea.
And you could just continue.
Na hapa Biblia inasema
And here the Bible is telling us, a good parent or a good man,
mzazi wa mzuri kazi yake
his work
ataacha urithi
will leave an inheritance
kwa watoto wa watoto wa watoto yake.
for the children of the children of the children of their children.
Kumbuka maisha yetu yote
Remember, all our lives,
tunatumika, tunatumikia watoto,
we work for our children.
nguvu zetu zote zinaisha,
All our strength is gets down and we get old.
tunazeeka. So mimi siwezi kukushauria
I cannot advise you
ya kwamba mali yote uliyoitumikia
that all the work that you have worked for,
lazima uandae watu utakayoiachia,
that you should prepare people that you will leave it for.
na wale watu utakayoiachia waandae watu watakayoiachia.
And the people that you will live for, they must prepare the people they will live for.
Hivyo ndio Bible inavyosema hapa ya kwamba mzazi mzuri,
That's how the Bible tells us here. That a good man or a good parent,
hata kama unaacha urithi moja,
even when you leave one inheritance, that's inheritance.
hiyo ni urithi. Mtu mwenyewe utaiachia,
The person that you leave an inheritance for, that person also must be able to live it for another person.
lazima naye akuwe mtu, aiachie mtu mwingine. Lazima naye akuwe mtu, aiachie mtu mwingine.
And the person also must be a person to live for another person.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nilikuambia kwa mwanzo ya kwamba wewe ni mlango.
And that's why I told you in the beginning that you are a door.
Unapaswa ku make sure ya kwamba uko mlango ambao iko na lock.
You must make sure that you are a door with a lock pad.
Usikuwe mlango ambao haina lock.
Don't be a door without a lock.
Kila mtu akitaka anaingia ndani.
If anyone wants, he just enter.
Hapana.
No.
Kuwa mlango ambaye mtu akikuya anagonga mlango.
Be a door that when someone wants, they have to knock.
Kisha unakuwa unamfungulia, unamwambia ni nani?
And you open and then you ask who's here.
Na anajiintroduce kwa anamwambia unataka nini?
And you ask, what do you want?
Kwa wazungu wanasema nikusaidie na nini?
And why people, they say, what do you want me to help you with?
Haleluya.
Amen.
Kuwa mtu kama huo.
Be a person like that.
Mtu ambaye anayewaandaa wafalme na malikia
Be a person that prepares kings and queens
ambao watapita kwa mikono yako.
that will pass through your hands.
Kuna mtu ambaye anatuona leo jinsi tulivyo,
There is someone who looks on us today, how we are.
anasema huyu kijana Mungu abariki wazazi wake.
And like this young man, may God bless the parents.
Kuna mtu ambaye anatuona anasema huyu alikomala wapi?
But there is someone who looks at us and like, where was this person raised?
Haleluya.
Amen.
Mtu ananiona tu kwa sababu ya mimi nafanya, anashukuru wazazi wangu wala anatukana wazazi yangu.
Someone just look at you like, because of what I do, he will either thank my parents or disgrace my parents. Thank you.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ndani ya mikono yetu
Because in our hands,
kuna vitu vitapita ndani.
there's a lot of things will pass through our hands.
Haleluya.
Amen.
Watoto
The children,
kuna vita kubwa juu yao.
there is a big battle upon their life.
Na hii kitu ninataka ijue.
And I want you to know this.
Labda hapa Marekani sijui vitu hivi sio vingi sana,
Maybe in America, I don't know, maybe there's...
lakini na watu ambao wameenda katika nchi zingine ambao wananiambia mimi nimenyang'anywa watoto, hii na hii imefikia, hii na hii imefikia.
But I've had people who have said they took away my children, they took them from me.
Muda mzuri
A good time, good times.
ambao uko nayo ni leo,
The good time that you have is today.
ambao unaweza kufikiria juu ya familia yako.
That you can think about your family.
Vitu vyote unafanya, muda wote ambao unapoteza ni kutafuta maisha.
Every time that you waste is a time to look for life.
Usikubali
Don't allow
ya kwamba vitu vyote ulivyovitumikia viharibiki kwa sababu hauko absent.
that everything you have worked for just to be destroyed because you're absent.
Chukua gharama yako.
Take your responsibility
Jua ni nani anayesomesha mtoto wangu.
and know who teaches my children, who is a friend to my children,
Jua ni nani rafiki wa mtoto wangu. Jua ni nini ambayo nitaikataa
and know what are the things I shouldn't allow in the life of my children, and what are the things I should allow.
na nini ambayo nitaikubali. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio utanyorosha njia.
Because you are the one to strengthen the path where the children should go.
Na ukiacha njia ipengame,
And if you allow the The path to go in another direction,
utakuwa hauko mjengaji mzuri.
you will not be a good parent or a good builder.
Haleluya.
Amen.
Mtu alijenga hii nyumba,
A person who built this building,
kila nafasi, kila kona yote alinyorosha,
every corner, they really strengthen every corner because they were good builders.
kwa sababu alikuwa mjengaji mzuri. Na wewe pia nakutakia hiyo.
And I want that for you.
Mtu atatoka kwa nyumba yako, kwa mikono yako,
A person that will come from your hand, everywhere they will go, people to thank God.
fasi yote kwenye atapita, watu washukuru Mungu. Ya Mungu abariki mama yake Naomi
And may God bless the parents of this one who laid this person.
ambaye alielewa huyu mama. Haleluya.
Amen.
Na hiyo unaweza kuifanya leo.
And that's something you can do today.
Leo ndio muda mzuri wa kufanya hiyo.
Today is the good time for you.
Urithi nzuri ambao unaweza kuiachia watoto wako
A wonderful wealth that you can leave for your children is good memories of education.
ni good memory ya education. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni urithi mkubwa sana katika maisha,
That's good wealth in life.
kwa sababu kule nje kuna vitu vya kutisha
Because outside there, there's things that are scary
ambavyo hauvitaki vikufikie,
that you don't want them to happen.
ambao kesho usiweze kusema sema Mungu angelinipatia watoto wengine
That tomorrow, that if God could give me other children,
ningewalea kitofauti na kisi nilivyolea wale wengine.
I could raise them in a different way that I raised these ones.
Itakuwa iko very late.
It will be too late.
Leo ndio wakati yako
Today is the time
kukamata maamuzi, kufanya vitu tofauti na jinsi unavyofanya,
for you to take decisions, for you to do things in a different way than you do.
kukamata uwezo
To take authority,
ya kuwafundisha watoto njia wanaofaa,
to teach your children which way they should go.
na hata watakapozeeka
And when they get old,
hawataiacha.
they will not forget it.
Haleluya.
Amen.
Kama tunavyomaliza,
As we finish,
kuna vita ambazo zinafanyika ndani yao watoto ambao sisi hatuzijui.
there is battles that happen in the life of children that we are not aware of.
Fi wangu last time alikataa enda shule
My daughter last time, she didn't want to go to school
kwa sababu haweke nywele kwa kichwa,
because she doesn't have hair on the head.
na iliniumiza sana, lakini hakujua.
And it really hurt me, but she did not know.
Hawezi kukosa kwenda shule kwa sababu hakuweka nywele za plastiki kwa kichwa.
You cannot miss to go to school because you did not have a wig on your head.
Uko na nywele za Mungu alikupa ziko natural,
You have the original hair that was given to you by God.
kwa nini hauzipendi?
Why you don't want that one?
Haleluya.
Amen.
Kuna vita nyingi inafanyika sana ndani ya watoto.
There is a lot of battles that happen in the life of the children.
Kwa sababu nilipoongea naye akaniambia seme, haujui jinsi benzangu watanichekea sasa wanaona nywele haiko kichwa.
When I spoke to the child, and she told me, you don't know how my friends will laugh at me when they see this one.
Mimi mwenyewe nilisikia kitu ndani yangu.
And me too, I felt something within me.
Lakini hivi ni vitu vyenye wewe na mimi tunapaswa kupiganisha.
But these are things that you and I are supposed to fight against.
Tuvitoe ndani ya watoto.
To take out of our children.
Wapende jinsi Mungu alivyowaumba.
They must love the beauty of how God created them.
Wako wazuri zaidi ya vitu vyote ambao wanaweza viimagine.
They are beautiful more than even things they can imagine.
Tuache kujenga hivi vitu ndani yao,
Let us not create these things in their mind.
ya kwamba wakitia vitu kwenye kichwa ndio wataonekana beautiful.
That when they put plastics on their head, they look more beautiful.
Hiyo iko 0 0 0 0.
That's 0, 0, 0.
Wako beautiful before we put anything.
They are beautiful before they put anything.
Hallelujah.
Amen.
Inamisha kichwa chako tuombe Mungu.
Let's bow our heads and pray.
Inua mkono yako juu.
Raise your hand.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainua watoto wetu katika mikono yako, Mfalme na Mungu wetu. Jukumu na responsibility kubwa umeiweka ndani ya mioyo yetu na ndani ya akili zetu. Usikubali dunia itubulule huku na kule. Nje kuna mbwa mwitu ambao wanakubali na wanaamini kwamba wao wanaweza kufanya kazi nzuri zaidi yetu. Lakini Mungu utupatie nguvu ya kuweza kuplay role ambayo umetupatia, kuwachunga watoto na kuwaeducate katika njia nzuri. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba watoto kuingia ndani ya kanisa haiko kitu kizuri, lakini sisi tunaamini ya kwamba tukiwafundisha watoto njia nzuri ambayo inayofaa, hata watakapokomaa hawataiacha. Simama pamoja nasi kuwa Mungu ndani ya roho na nafsi zetu, kama tunavyoongoza familia zetu.
Simama pamoja nasi, tuvike nguvu. Simama na kanisa, ulivike nguvu. Simama na jamii, ulivike nguvu. Katika eneo zetu zote, Mungu uwalinde na kuwaokoa watoto. Okoa nyota zao zinazoangaa, waokoe na kuwapatia maisha marefu yenye baraka, maisha mazuri, maisha yenye miujiza. Katikati yao nyota ziangae za wafalme na malikia. Wafanye mambo makubwa na mambo ya kutisha. Generation zao ziwe generation zenye utukufu zaidi ya hii ya sasa. Ninalibariki jina lako Mfalme na Mungu wangu. Naamini utafanya zaidi ya maombi yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri na vigelegele.
Let's put our hands together for the Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise God.
Basi bila kukawia,
Without wasting much time,
tutaenda kuchukua nafasi hii
we're going to take this time
na kukaribisha matangazo,
to welcome the announcement.
na badala pale Pastor Kanemba atabariki mkutano wetu.
After that, Pastor Kanemba will bless our congregation.
Amen.